Sifuna amekaa karibu na timu, wanakuambia nini? Onda iko hapa na Wanjala. Western iko wapi? If Raila could be the president today, nyinyi ndio mngekuwa hapo. Shida tunapata sababu kura walitunyang'anya. Mambo hayo mnaona hata kotini, wamerudi kwa mahakama. Nzoia waliwadanganya, mmeona Nzoia haiko. Hivi mmekauka midomo sababu wakora walichukua. Nataka nimalizie hapo. Baba, sikusema jina, hii watu ndio watu yangu. Mimi ndio MCA peke yake moja kwa kaunti mzima. Na haikuwa rahisi, nilinyeshewa hata mwili nilipotoka, hata siku hizi mambo ya kitanda sishughuliki. So nakuomba tu baba, ni mnaishi sana hii miaka kuwa MCA inaanza kuwa ngumu, but nitakwambia tukiwa peke yako na Edwin na Oparanya, tukiwa peke yake. Niwaombe tuchukue nafasi nirudishe program Kwetale ili atuendeshe kwa kipindi kinachofuatia. Kama nimeongea vibaya, nimekukosa, unisamee. Na kama nimeongea mzuri, jiandikishe kwa chama.
Tumpigieni tafadhali Mheshimiwa Balala makofi, kofia, kofia, kofia. Hivyo hivyo ningependa kumwalika Head of Communication ndugu yetu Etale akaweze kuendelea kutoka hapo. Asante.
Asante ndugu yangu. ODM. Si niliwaambia vile tuliongea mara ya kwanza kabla party leader ingie. What to do? Tunatoa kofia. ODM. ODM. Wale walio nyuma hamna kofia mtapewa, eh? Zinakuja. Asante sana our party leader na viongozi wetu. Tunaenda haraka sasa kwa sababu sasa hii ni section ambayo SG anafaa ahusike mara moja na tuende mbele. Now one thing party leader want to tell you about this, ladies and gentlemen seated here. Tangu nikuje hapa asubuhi tukiongea nao ni watu waaminifu. They have three issues ambazo nimefurahia. Number one, ni waaminifu kwako na kwa chama. Number two, ni watu wasikilivu. Kwa sababu wakati nilikuja nikawaambia huu ni mkutano mzuri, mkutano ambao ni wa chama, tunataka kuongea mambo yetu. Nikaambia wazime simu zao na weke mfukoni. Wote walifanya hivyo. That's why huoni hata mmoja ameshika simu kwa mkono. Alafu namba tatu ni watu wanapenda sera za chama cha Na niliwaambia nyinyi kama ambassadors wetu, delegates wetu, mnapokwenda nyumbani, make sure you recruit at least 20 people kwa jina lako, sio? Na wale 20 people pia recruit another 20 people kwa majina ya, and we'll multiply namba zetu na tutaendelea mbele. Namba ni ile ambayo niliwaambia *483*0 6. Wameshika. Tujipigie makofi sisi wenyewe. Asante sana. Sasa tunaenda haraka. SG, with your permission, kuna gentleman mmoja ambaye ni mwanasiasa hapa. Alikuwa mwanasiasa Nairobi tukiwa wadogo. Saizi namuona anasema anataka kujiunga na chama cha ODM. Na nikamuuliza nikamwambia, are you serious you want to join the ODM party? Because anybody who joins ODM lazima itoke wapi? Wapi? Sasa nitamuita aje hapa
Naomba uniamshe,
aweze kuzungumza mambo mafupi na party leader aweze kumkaribisha kwa
naomba uniamshe,
aweze kujiunga na sisi.
Ikishika sana,
Bwana Majembe Majanja, tafadhali karibu.
jamani, ikishika sana,
SG.
Baba ikibamba sana, kwa kweli ikibamba sana, Dadi zikikushika sana,
Asante sana, asante sana.
Zikikunaisi sana.
Bungoma oye! ODM oye! Peperusha bendera ya ODM, peperusha bendera ya ODM. Baba, mimi niko nyumbani. Hawa watu nikiwaona, sijui, I cannot even describe what I feel when I come back to Bungoma, Baba. Because these people that you see here, all these faces here, Bwana Karumba, Owen, au huyu kijana Felo, Hawa watu ndio wamenilea kwa siasa ya Kenya hii. Mimi nikianza siasa, mimi nawaheshimu sana, nawapenda kwa njia ambaye siwezi kuwaelezea. Every time I am home, I feel so proud, Mom Elizabeth, because you guys, Baba Mike, mumeniona yani the first time nikishika microphone nilishika mbele ya hawa watu baba, na wameniona vile nimekuwa, wamenilea, wamenisupport mpaka wakati ambapo sasa siku hizi nimepata majina mengine. Wananiita katibu mkuu wa chama, wananiita seneta wa Nairobi, wananiita naibu wa kiranja ya walio wachache ndani ya bunge la Senate kwa sababu ya maombi yenu na support yenu. I will never forget the support that you have given me. Kabla sijaenda mengi baba, wacha tumkaribishe huyu ndugu yetu kwenye chama. Na unajua Wabukusu huku, mtu akifanya uamuzi anafanya peupe mchana mbele ya Mungu, mbele ya wananchi, na amefanya mbele ya baba. Nipatiwe kofia tafadhali, na nitamuomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe akuvalishe hii kofia, akukaribishe kirasmi ndani ya chama cha ODM.
Eta wa mzungu mwana mukatumi. Eta wa mzungu mwana mukatumi.
Wapi makofi?
Nikhale nende Pius Wafula. Mwana webuye International.
Asante sana, asante sana.
Combination sound.
Karibu kwenye chama cha ODM, tutembee pamoja sasa.
Bana batate sunjendye akhuwa kano kaba yenyulira kila ino notenda semeresya kandolile mwe lile mwe lile mwe lile mwe lile mwe lile mwe lile mwe lile
Asante sana chairman, simama hapa, hiyo picha ipigwe vizuri, si ndio? Si ameingia mchana?
sungendye moyo kuno wele umanyanga mwana wa mayi wa mwene nakundoba wele uno mwene yayamanya baluya banje sunjendye mpango kino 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 kino.
Omwene sasa ali omwene. Hey, asante sana. Asante sana. Tuketi sasa. Tuketi sasa, tuende na haraka kwa sababu tuko na mkutano mkubwa pale Posta Ground. Mheshimiwa Raila Odinga, mimi nataka nichukue fursa hii kwanza nikushukuru kwa kuchagua siku hii kuja kuongea na hawa ndugu zetu wa Bungoma. Baba alimaliza shughuli zake kule Vihiga jana na akasema anataka kulala Bungoma. Baba amelala hapa Bungoma hapa. Na hawa ndugu zetu Wajaluo wanapenda vitu mzuri. Wanapenda vitu mzuri. Huwezi peleka tu baba mahali na kaa hivi hivi. Sasa wengine wanasikia mnapeleka baba Bungoma atalala wapi? Hawajajua kijana yetu Tim Wanyonyi ametengeneza facilities za kimataifa hapa ndani ya Bungoma. Na huyu Tim kwa sababu anapenda watu wetu, hachukui ati facilities mzuri anapeleka kwa town, hapana, anaingia kwa kijiji anaweka kitu international. Hii facility inaitwa Wanaangali. I dare anybody in this country atuonyeshe kitu yenye inafanana kama hii. Mimi nimetembea Kenya mzima, hata baba wewe mwenyewe unajua. Hey. Jana tumeona bola hapa kwa stadium. Baba, Kenya mzima tunatembeanga na wewe, hakuna mahali kama hii mzuri. Alafu mahali baba amelala mwenyewe atawaambia. Hey, amelala mzuri. Kwa hivyo nataka kupigia Tim Wanyonyi makofi. Hey. Hey, balino chile engakiyeyo hujuma okebulirako engo.
Adopoli Nyasembo.
Hey, orako sindu ingo so that vitu ikienda mbaya unarudi mahali ya kujishikilia, si ndio?
Toto yo magasembo chiegni. Bro ng'ado gi dier nam ti.
Mimi najifunza kutoka kwa mheshimiwa Tim na nataka kusema asante sana kwa mfano ambao umewekwa kwa viongozi wa Bungoma ya kwamba lazima to invest in our own people and in our own county. Baba, statistically Bungoma has not done very well in terms of registration of members. Kwa list ya zile counties sisi tuko number 11. Number 11 out of the 47 counties. Of course number 1 mumeambiwa ni county ya Busia. Na ukiangalia kuna sababu ambayo Bungoma generally registration yetu ya ODM imeenda chini. Hizi issues ambayo hawa ndugu zangu wamesema, we have interacted with these issues for a very long time. From the time I started my politics, I chose ODM when all these other political parties were available for me. Si ati tuli experience ubaya mahali tukakuja ODM, hapana. Ni kama vile Tim Wanyonyi atawekea nyinyi lunch inaitwa buffet. Kuna samaki hapa, iko kakuku hapa. We mwenyewe unachagua ugali kama ni ya brown na ukule na kuku yako uende uketi. When I started my politics, all these political parties were there. I made a conscious decision. Kama vile ndugu yetu amefanya leo, nikasema mimi naingia kwa chama ya ODM. Na baba, tumekuwa na shida sana hapa Bungoma kwa sababu ukiangalia hiyo registration, hata hii delegates hawa Hawa watu wale tulianza nao wote hawako hapa. Kuna sura sioni, si mnajua? Hey, ese mama nyesa bosi. We started with some people, they are not here. Because Baba, Bungoma has borne the brunt of coalition politics. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Ilikuwa, in fact, I cannot remember kama kijana yenu mara ya mwisho mlikaako tu hivi ati watu wa ODM na baba. I don't remember. Ilikuwa tumekaa hivi kwa mkutano tunasema ni delegates wa ODM, watu wanaingia na uniform ya chama ingine, wanakuja wanasukuma timu huko ati huyu ni co-principal awekee kiti hapo, akae hapo. Si mnakumbuka hiyo maneno? Kulikuwa mkutano hapa tulifanya hapa Kanduyi, watu wakaingia na uniform ya chama ingine. Mimi niko na candidates wangu hapa. Wewe fikiria Mheshimiwa Wanjala, candidate wangu wa Tongareni amekaa, alafu mwingine anaingia anasema sasa coalition nimesema huyu ndio ataenda Tongareni. Hivyo ndo tumefinyilia chama cha ODM hapa Bungoma, na ndio ukweli. Ndio maana baba, wakati ulinichagua kama SG na ukaniambia hii NASA hii, Sifuna, mimi nataka uvunje hii NASA. Nikamwambia baba, sasa ndio umeniambia sasa. Na akasema we tumia ile mbinu una sina kashi. Nikasema kama mtu ya Bungoma vile hii watu walikuwa wanatufinyilia, lazima tutaonyesha hii watu ya kwamba sisi pia tunahitaji kuwa na space yetu kama chama cha ODM. I feel very pained Baba when I hear my own people wanaongea hivi, kwa sababu we were trying so much to give support to our coalition partners. Hata huyu ndugu yangu Caleb, kama si ati ni kijana power, huko pia huko Trans Nzoia alikuwa azame huyu kwa sababu ya coalition partners. Baba alikuwa na roho tu ile kidogo ulinipatia nikamrushia huku nyuma ile usiro sikila papa omwene umanye chingila nichonya lakini ilikuwa kwa heshima ya coalition. So what these delegates want, Baba, it is not bad to be in coalitions vile wamesema, but we must empower our own party. We must empower our own party. Jacob, when we used to get money for the political parties fund, you know, when I spoke yesterday in Vihiga, the fact of the matter is that immediately William Ruto was sworn in, he has embarked on dismembering and crippling all institutions of democracy in this country. And political parties have not been left behind. What he did, we had 1.4 billion shillings allocated to the fund in the last financial year. Tukienda kwa uchaguzi, bunge ilikuwa imepeana hiyo pesa tayari. Alifanya supplementary budget September, 2 months ama 1 month baada ya kuapishwa. Akakuja akatoa 800 million kutoka kwa 1.4, ikabaki 600. Ati ndio vyama vyote vigawane hiyo pesa. Unaniambia ODM tulikuwa tupate 307 million shillings per year. Saa hii registrar ananiandikia anasema we will only receive 120 million shillings. It is a shame. Na hata wakisema hiyo ndio pesa yetu, kutuma hawatumi. Mimi najiuliza hii ushuru yote ambayo tunalipa, Ruto anafanyia nini hii pesa? Kwa sababu wabunge watakuambia CDF hawapati. Wazazi kwa shule wanasema na walimu wanasema capitation ya shule hakuna. Sisi political parties hakuna pesa. Mama county wa Busia atakwambia NGAAF haijakuja. Pesa ya wananchi Ruto, kwa sababu ushuru tukiangalia payslip zetu ulikata hata Disemba, Januari umekata. Hii pesa inaenda wapi? Inaenda wapi? Kwa hivyo mimi najua wakati tulikuwa tunapata pesa, baba alikubali ya kwamba extra and special attention must be paid to Trans Nzoia and Bungoma. Na chairman na executive committee wako hapa. Kusema ukweli, pesa baba alinipatia nikawaletea, tukafungua ofisi. Mkaandika budget, mkasema mnataka furniture ya ofisi, tukafanya nini? Tukaleta. Si tulileta pesa. Wakati tulikuwa na pesa, baba alikuwa amepeana hiyo order kwamba kuwe na special attention kwa kaunti ya Bungoma kujenga party yetu. But I can tell you, Bana Befwe, even as we speak today, these meetings are being financed solely by Mzee himself and members of parliament like Tim Wanyonyi giving support that you see it. We don't have any money at the party. Because the intention of this regime is to make sure ya kwamba tumekwama. Nyinyi watu wa ODM, hawa watu baba, me have never seen watu dedicated kama hawa. Hawa wamama hawa, awe na pesa ama hana, kama kitu ya chama inatakiwa ifanyike, itafanyika. So hawa jamaa huwa wanakaa wanajiuliza, na hawa watu wa ODM tukiwapea hii pesa naye watakaa namna gani? Maandamano itafanana aje tukikuwa na pesa? Kama tunafanyanga ile ya moyo, ya kujitolea tu, ya kujituma. Na je, sasa tukisema sasa tumeingiza pesa kwa chama, si hii watu tutatoa within a week watakuwa wameenda nyumbani. Na ndio kwa maana wamekatalia pesa yetu. And as an SG, we have spoken with all the other SGs of other political parties.
Except UDA, kwa sababu UDA wamepata njia ya kujifund huku nyuma. Malala anafungua maofisi, anatumia pesa gani kama political parties fund ijatolewa? Wao wanajipea pesa nyuma ya tent, alafu wanafinya hivi vyama vingine. Next week we will be issuing a statement as the rest of the 48 qualifying political parties ya kwamba what is going on is unacceptable na hatuwezi kuendelea hivi. Wacha nikupee takwimu baba za registration za constituencies hapa Bungoma, na utaniruhusu, unajua baba aliniambia tukienda hizi kaunti zingine number 1, number 2 na number 3 ndio wanapata zawadi, lakini hapa kwa sababu niko nyumbani, mi naomba baba hata namba Msiembe akule kitu ya SG. Ono mwana wenyewe kekhale khumyandu wasi muli ako chichazi. Mulomenge muli nende SG. Sasa baba nitafanya tu anaitwa nini? Adjustment kidogo. Watu ya Siaya msiniulize hivi vitu, hii ni ya nyumbani. So hata ule namba Msiembe leo nimesema nitapatia nyinyi kitu kidogo, hata kama ni mafuta ya kufanya nini, kusupport nyinyi muweze kuinuka kama chama. Sasa baba, Bungoma on the IEBC register as the last registration, 646,000 registered voters in Bungoma. We have only managed to register 203 as members of ODM, which represents 31%, which is very, very low. Na ndio kwa maana tuko number 11 kwa the entire country. Na kwa hizi constituencies zetu tisa, nataka kusoma kuanzia namba Msiembe mpaka namba 1. Namba 1, 2, 3 watakula kitu tofauti na namba Msiembe, lakini kila mtu atafanya nini? Hey, sititi silio olali yako siese, lakini I want you to pull up your socks, si ndio? Number 9, rafiki yangu Solo. Huyo kijana anaitwa Solo, huyo baba, huyo mtu ako dedicated sana. Na najua kwa sababu zile shida ako nazo kule Mount Elgon na support, ndio kwa maana uko namba Msiembe Solo. Out of the 76,000 registered voters in Mount Elgon constituency, we have only managed 8,000 registered members of ODM. Sasa tunataka tukuongezee nguvu ili uweze kusongesha hizi nambari at least ifike about 25% of the registered voters, and I will support you in that. Kwa sababu ya wewe ni kuwa rafiki yangu na mtoto ya nyumbani, watu ya Mount Elgon tapatia hao 5,000 shillings kutoka kwa mfuko yangu. Pigia hao makofi. Tongaren ndio number 8. Tongaren wako wapi? Eh? Number 8. Chairman, wewe tumetembea na wewe muda mrefu na najua how dedicated you are to the party. Out of the 84,000 registered voters in Tongaren, we only have 26,000 members of ODM, which represents 31% of all the voters. Hata wewe chairman, nitakupiga tao tano, pia wewe ukule hiyo, uongeze bidii, weke airtime ya kupigia watu wajiunge na chama, si ndio? Number 7, Bumula constituency. Wako wapi? Msikuwe na uoga, simama tu. Simama, si nimesema kila mtu tunamina kitu. Hey, Bumula, out of the 82,000 registered voters, you have only registered 25,000 members as members of the party. We want you to ongeza moto.
Garnier Even a Matte Vitamin C Serum. 9 out of 10 agree it's the best serum they've used by Garnier, naturally.
6, Kimilili constituency, out of 61,000 you have registered 19,000. Pia wewe nitakupatia airtime ya shilingi 5,000 ya kufanya kazi ya chama. Sirisia number 5. Sirisia wako wapi? Asante sana Sirisia. Muko na 48,000 registered voters, mumeandikisha wana ODM 15,000. Mjipigie makofi na mwapigie makofi. Number 4, Webuye West. 58,000 registered voters, we have registered 19,000. Nyinyi pia mtaminwa kitu shilingi 5,000. Sasa tunaingia number 1, 2 na 3, si ndio? Hawa ni wale wamejikakamua kabisa. Number 3, Kabuchai. Pigia hawa makofi. Baba Kabuchai, Kabuchai, out of the 67,000 registered voters, tuko na members wa ODM 22,000. Nyinyi nitawamina shilingi 10,000 kwa hiyo kazi ambayo umefanya. Haya, number 2, Kanduyi. Angalia wanaanza, wanataka server ifunguliwe. Kanduyi, Raphael, simama. Simama. Raphael. Hii server ya SG haidanganyi.
Kanduyi tuko na 118,000 registered voters, baba. They have managed 46,000 registered members of ODM, which is 39% of the registered voters in Kanduyi. Sasa muende kazi, muende kazi. Na baba, unajua hawa sasa, hawa ndio wananichungia boma. Hawa nitawamina 20,000 kwa heshima yako. Unisamee hapo. Unisamee hapo. Haya, number 1 in terms of registration, Webuye East. Baba, Webuye East. Na ndio walikuja leta wajapata kofia. Wapi kofia ya Webuye East? Eh? Baba, Webuye East have 48,000 registered voters. They have managed 40%, which is 19,000 registered voters. Na labda ni kwa sababu baba, Webuye East ndio nyumbani kwa chairman. Sasa watu ya Kanduyi, hii ni aibu gani? Hii ni aibu gani? Nyumbani kwa chairman ina shida nyumbani kwa SG? Ha. No, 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 no. So baba, kwa ruhusa yako, hawa wa Webuye East wacha ni wamine 30,000 kwa kazi mzuri ambao wamefanya. Na hii ni pesa taslimu, tunamalizana hapa kabla tuende mahali ingine. Mimi sinanga deni ya mtu, si ndio? So we are here for a very important exercise because these numbers, ukiangalia baba, honestly speaking, kama Kanduyi, if you have 46,000 registered members of ODM, you should be able to win all the MCAs in Kanduyi constituency. You should be able to win the MP seat kwa sababu hawa MPs hapa wanachaguliwa na 30,000 votes, si ndio? Hey, Raphael, si nasibi wa si mwana wa baba. Eh? Eh? Hesabu yeyo. Sasa huyu anataka kuchallenge server ya wewe sema tu tutatia bidii, si ndio? Niwapatie muda gani? 1 week ya hii registration. 1 week baba, wamesema wao wenyewe. Kanduyi 1 week watakuwa wamepita Webuye East, si ndio? Alafu mimi mwenye So mimi nataka nimalize baba nikizungumza kuhusu maswala fulani ambayo mumeibua hapa. Issue ya presidential agents mumezungumza na baba, labda atawapatia pia picha kamili. My experience as your SG is that when your political party is the one producing the presidential candidate, huwa mnafinyiliwa chini sana, kwa sababu kila kitu ukitaka wanakuambia, ah, hii kidogo hii pia unataka na tumewaachia urais. Mimi I envy Baba Raila Amolo Odinga because sometimes I am in the room with him when he has very difficult conversations. Kama hii kiti mnaongea mambo ya governor ya Nairobi, team atawaambia it was one of the most difficult conversations I have ever been party to. Na mnaitwa si ati mahali, mnaitwa State House. Mnaambiwa sasa nyinyi watu ya ODM mnaenda kukua na kiti ya urais. Hii kiti ndogo ya Nairobi mwachie hii watu ya Central watatupatia 20% of the vote. Itakuwa vibaya. Baba akakuja akaita team, akaita mimi, akaita Oparanya, na kweli akatuomba, akatuambia hawa wenzetu wa Mlima Kenya hii pekee ndio wameomba. Alafu watupatie ile support wanasema watatupatia. Nyinyi wenyewe mnajua kama walifikisha hiyo 20%, lakini sisi tulifanya vile walituomba, si ndio? So sometimes in these coalitions, it is a very difficult and intricate negotiation skills. When it comes to even presidential agents, I can assure you Baba is aware that there is no political party in this country, even in this region, that has structures all the way to the grassroots kama ODM. Sisi wakati tunafanya by elections, uliza mtu yoyote hapa, by elections za ODM zile nimesimamia, umewahi kusikia tulifanya by elections kama 10 between 2018 and 2022? Niambie hata moja ambayo ulisikia ati kuna agents hawakulipwa ODM. Tulikuwa na nyinyi hapa Matungu. Felo tulikuwa tunakimbia na yeye usiku hapa. Umesikia mtu Matungu akisema agents hawakulipwa? Because kule Nairobi kwa secretariat, all you need to do ni kupigia chairperson wa county, apigie chairperson wa constituency, chairperson wa constituency aite chairpersons wa ward na ma women leader na youth leader. Ukiitisha saa hii Kanduyi atunataka agents wawili wawili kwa kila polling station, hiyo ni kitu inachukua Raphael dakika 10 peke yake. Lakini they never allow us to do it. They never allow us. In the coalition, once you get the presidential flag bearer, We kazi yako ni kunyamaza tu ubebwe. Naambiwa leo tunaenda Nyeri, naenda tu. Leo tutakuwa Bungoma, tunaenda tu. Huku huyu ndio mdusi, akisema unampatia kiti nini? I don't envy anybody who wants to be president in this country. After seeing the things that Baba has gone through, inakuanga vigumu sana. But I can assure you, things are going to be better. Because if we are just allowed as ODM to run programs, we put down our foot and say, presidential agents tutafanya sisi wenyewe, you will not see the sort of confusion that was there. Then the support of neighboring counties. Many of you here have run for political campaigns. Mumesimama viti. By the time you are elected, hata kama huyo MCA wetu, Mheshimiwa Balala, kama MCA, by the time he is elected, the number of people he owes a date, MCA tu ni watu kama 10,000. Wale tu wenye directly wamemsaidia aingie na wanatarajia kwamba atawasaidia. And it is the same for all seats. Kama mimi mwenyewe, kabla nikuwe senator wa Nairobi, the sort of infrastructure you need is over 20,000 people. Wale wanakusaidia tu in the 17 constituencies. Unakuwa senator, wanakuambia uko na nafasi za kazi 7 kwa ofisi yako. Unaanzia wapi? Ochakira waena. Where do you begin? Which is why huwa inatuuma kupoteza national government na kupoteza kiti ya governor, because they have more opportunities to absorb people. Nilienda Narok wakati moja, chairman ananiambia, tulikuwa na nani? Hatukuwa na wewe Wandayi. Ati chukua mimi unipeleke kwa Wanga aniandike kazi huko. Na nilimchukua nikaenda na yeye kwa Wanga. Wanga akamuonyesha list ya watu wake wenye hajapea kazi, wale alifanya campaign na wao. So inatakiwa kwamba sisi, honestly speaking, there is no problem with supporting each other. And I want to disclose here that even the engagements we have had, Honorable Baba, we have received support with your help from all the neighboring counties here, from Vihiga, from Kakamega, from Busia. They have supported us. But in terms of this employment, na wewe fellow pia huku unasema vitu zingine bwana. Eh? Semako zingine pia watu wajue. Kwa sababu ndio najua kuna ugumu. Lakini tenda zote za transport ya boma ya Sifuna, si ndio unakulanga bwana? Asemeko hiyo, si ndio? Ama anadanganya bwana ndio nini? Eh? Bakeni ne bechile Mungu mwase, omemanga bakeni base nanu. Eh? Oluma kholie ne liwa somwami. Tuseme kwamba tumefanya 10%, tuongeze ingine, si ndio? Oluma kholi, okholanga lakini unasema kwa sababu si mimi sitaki kutangaza hapa vitu yenye tunafanyaga na watu hapa. Lakini unasema hii imefika hapa na tunataka support zaidi. And we are available to support. In all honesty, hatuwezi kukunyima kitu kama tuko naye. And we will work together. So mimi nataka nimalizie hapo. I feel like I've spoken for so long. Etale. Etale. What is next on the program, Etale? Or we can allow leaders to speak now? Okay. So, Your Excellency, allow me to introduce a few people. Not all of them will speak. Honorable Balala told you he's the only MCA in Bungoma. Is there any MCA we came with from Nairobi or any other place? We introduce them? Yes. That is Mheshimiwa Magoba. Mheshimiwa Magoba is an MCA for Lower Savannah, is in Embakasi East constituency of Babu Owino. Omuluya wefwe. Mukhalomanga muli papa sakhwechanga chinafasi ta mbo khane sisyama syefwe khane syama sina. Syama sye Baluya syama sina? ODM. Haya. Huyu ni nominated MCA wa chama cha ODM, msichana Muluya. Muluya tena. Anatoka Westlands, alinominatiwa na Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Ako kwa County Assembly Nairobi. Asante sana. Haya, niko na huyu mama yangu namuitanga Kuhu kutoka Busia. Alikuwa kwa chama ya Ford Kenya baba, lakini aliingia kwa chama ya ODM. She's a woman I greatly respect na nakupenda. Salimia watu. Asante sana. Tutaongea kule kwenye kiwanja Kuhu. Haya, huyo next amekaa na yeye, huyu anatoka Vihiga. Aliingia kwa chama ya ODM jana na tayari ameshika network, anakuja na baba kila mahali. Anaitwa Mama Finya, atasalimia nyinyi. Sema tu mulembe.
Baba wetu mpendwa Raila Amolo Odinga, Baba Oparanya na abandu ba Bungoma, mwana wa papa mirembe.
Asante.
Nanga khayeti abandu ba
Thank you. Thank you very much. So, Your Excellency, with your permission, let me allow the members of parliament to just introduce themselves, and then we will hand over the program to Honorable Wanyonyi. So, tukikuja tu hivyo, Mheshimiwa, karibu tafadhali. Karibu tu. Huyu ni mama wetu anaitwa Catherine Omanyo. Yeye ni women rep wa Busia County kwa chama cha Yes, sawa, sema sema.
Murie bana befu. Ese ndi jirani sano. Mumbona murie. Eh? Baba ebula kwana kulaida. Nano chidume chili ano mwatupa imbao. Mba ndecheranga bulekeno. Ni kholola elia ndamala ninjicha khujongelesya makumba ena. Ebundu eno. Lakini muli bandu balayi mwekhubirekho makhofi. Esie nangwa Catherine Nahabi Omanyo. Wefwe ni ano sana okhalakania mianga Lupida. Wina niye bamanya Lupida. Khane khanano neng'we bandabolanga mwangosera. Mwabiranga ni khasi mumbonakho. Kwa hivyo Busia County efwe khuli ngangari khasi khwinywakho mubayo tawe. Ne khandi khwamanya mbwe eng'we mwisi nimwamua mubechanga nga bandu ba Busia. Murafisiakhokho Sifuna wefwe uno chisoni tawe. Olwicha khunyole babunge bekhale ano, MCA bekhale bangi, senator paka governor. Sibinyalikha? Binyalikha khulakachula baadaye, lakini ano ndenyelesa mumanye mwakhamanyirisia. Aya, nimbira muno nimubolakho mukhakha khabira.
Asante sana, mmesikia sauti yake. Wakati tunazungumza rafiki yetu Mheshimiwa Jack Wamboka, mbunge wa Bumula, ameingia. Huyu ni rafiki ya baba wasebele khwamale khukhuloma nono ikhalasa. There's no problem. Wewe khukhulomile khwamalile. Karibu mwami. Haya. Wacha Mheshimiwa Wamboka akipumzika kidogo nimwamshe tukiendelea tu na Busia. Useme jina yako wewe mwenyewe na constituency yako. Karibu sana.
Tusalimiane, baba aone mlembe. Bwana Yesu asifiwe. Muli mwoyo. Esie bari Raphael Bita Sauti Wanjala, omubunge we Budalangi, omunyala wanyala esialo, abanyala banyala sialo. Baba Banyala kwa Western Province, sisi ndio kwa population, sisi ndio number 2 kwa Wabukusu. Wabukusu ndio number 1, Banyala number 2. Baba, hakuna siku yoyote bunge inakosanga Banyala more than one. Saa hii huyu MP wa Taveta huyo ni Munyala kutoka Budalangi, iko Angwe hapa kutoka Navakholo, na Wanjala kutoka wapi? Budalangi. Hata ndio uliona wakina Gumo, wakina nani. So this is a blessed community, second to Bukusu, who are also blessed. Mimi nilianza siasa yangu na Wamalwa Kijana. Hata mnajua Wamalwa Kijana pia si alikuwa Munyala, si Bukusu, ni Munyala. Si Mwengele ni Munyala. Yes. Na wacha niwaambie baba, hakuna kabila mzuri kwa Waluhya kushinda Wabukusu. Very accommodative, not antagonistic. Ukiingia hata kama wewe ni Mteso, utaishi nao na kuna mtu atajua wewe ni Mteso. And those are the Bukusus. Na hii mapenzi yote hawa Bukusu wako nayo. Baba, tunarudishwa tu nyuma. Bukusu walikuwa na stand the highest chances kwanza ya kuproduce Mluhya, which they did. The first community iliproducia Waluhya the first vice president. Si mjipigie mikono. Na si mimi nilikuwa na nyinyi. Sasa nyinyi mkitoka hapa, nataka mwende mfikirie. Hii timu mnaona mnafuatana nayo ilikuwa na Wamalwa. Ilikuwa na Wamalwa. Bahati iko huko kweli. Bahati iko huko. Wamalwa akikufa, huyu Raila si alikuwa minister kwa serikali yake na Kibaki. Si Wamalwa alikufa kama wako na Raila.
Tufikirie sana. Chama ya wabunge tano, chama ya wabunge tano itatupeleka tukue rais? Kwa nini hatuwezi elewana? Baba, asante. Sisi huyu Sifuna ni kijana wetu, na nyinyi tukiwaita Nairobi kupiga kura, kura yetu yote ni ya kama Secretary General. Baba, hakuna chama sahi Kenya hapa ambayo iko na the best Secretary General kuliko ODM. We have the best. Ule mtu angekumatch alikufa, alikuwa anaitwa Joseph Kamotho. But you are the best. Na watu wa Vihiga, watu wa Busia, watu wa Kakamega na watu wa Bungoma, nataka kusikia resolution yenu. Wale walimaliza wanaenda Nairobi kupiga kura. Kura zao zile wameweka macho ni kura ngapi? Tatu. Kura moja ni ya Sifuna abaki Secretary General. Kura ya pili ni Oparanya abaki Deputy Party Leader. Na kura ya tatu baba anabaki party leader. Tuko pamoja mpaka hapo? Iko mtu anapinga? Tuende namna hivyo. Sasa ndugu zangu kama na dada zangu, mnataka tuende hivyo, sisi nafaa tukae kama Waluhya. Vile Waluhya wengine tulikaa na Wamalwa, watu wa Bungoma pia mkubali kukaa nyuma ya Waluhya wengine. Huyo Oparanya ni mtoto wenu, akifuata Raila iko makosa? Iko mtu anapinga? Toa kofia kama umekubali.
Asante.
Na sasa Kisii yote, Homa Bay yote, Migori yote, Kisumu yote, Siaya yote, Mombasa, Kilifi imesimama na Raila. Nyinyi Waluhya tunataka mpeane hawa wawili sasa backup. Mpira isipite tufungwe tena kwa goli. Unajua tumeuziwa uoga. Na mfikirie sana, wametuuzia uoga. Musalia na Wetangula wanatuuzia uoga eti kama Ruto alikuwa nje ya serikali, je, akaingia? Vile ameingia atatolewa. Huyu Raila alikuwa ndani ya serikali, si pia alikuwa nje? Sasa alikuwa nje akaingia. Nani anawaambia eti Raila hawezi toka nje pia akaingia? Na wakituuzia uoga namna hivyo, Wetangula is my brother. Mimi niliwakalisha chini, nikakaa na Musalia, nikasema nyinyi mnatu let down. Kama vyama zenu hizi mbili, ingine na wabunge mbili, ingine na wabunge nne, kama hamwezi kubaliana kuungana ikuwe chama moja, basi mtuambie sisi wote tuingie. Sasa wewe unataka mimi nitoke chama ya watu 100 na wabunge nikuje kwa chama ya watu 4? Inawezekana? Sasa kwa nini kama walishindwa kuungana, alafu mtu anataka kuwa na wabunge wake tatu kutudanganya eti sinosie CFA? Hatujakataa, ni watoto wetu, lakini Wetangula saa yako na miaka 69, 69 years. Ruto akimaliza he will be 79 years. Hiyo ndio miaka wanaambia Raila asisimame kura. Na tena Wetangula watataka wakimaliza ule ataendelea ni Gachagua. Tena Gachagua akimaliza another 10 years, Wetangula will be 89. Alafu Musalia is 64 now. Ruto akimaliza he will be 74. Awache tena Gachagua achukue 84. Ah, bana befwe.
Asante.
Abana befwe. Nikimalizia, vile mnaenda mfikirie na muamue, go register people, go recruit people, go preach to our people.
Asante.
Na wacha niwaambie, huko kwetu kulikuwa na njaa. Kulikuwa na njaa. Na hiyo kitu niliambianga watu wetu na wakashika mpaka tukadeliver Wamalwa akawa vice president. Wakati tulikuwa na njaa, kuna ndege ilienda, ni mzee mmoja, watoto mabibi wanalia njaa, wakaenda kuwinda pale kwa msituni. Mzee akaona ndege, akanyemelea ndege, akaishika kwa mkononi. Ndege ilijua kuna njaa, naenda kuliwa, so nitapona namna gani? Na mzee naye anasema leo tumepata mulo, njaa haitauma family. Basi ndege ikaambia mzee mwindaji, mzee, ninajua kuna njaa unaenda kunikula, lakini kabla hujanikula niko na maneno ngapi ile nataka kukuambia na itakusaidia maishani mwa. Mzee akastuka, ndege inaniongelesha hii maneno tatu, si uniambie ya kwanza. Ndege ikaambia huyo mzee, na ile kitu umeshika mkononi mwako usiachilie. Kitu umeshika mkononi mwako usifanye nini? Basi mzee akaambia ndege, na ya pili. Mzee, ya pili ni muhimu pia, ile kitu umeambiwa usisahau. Ile kitu umeambiwa usifanye nini? Ile iko mkononi mwako usiachilie. Ile umeambiwa usisahau. Ndege ikaambia mzee, sasa nataka kuambia ya mwisho, uko tayari? Mzee akasema niko tayari. Akasema mzee, hii kitu ni ya muhimu sana, hii ndio ya mwisho, ndio ya muhimu sana. Sasa vile nataka kukuambia hii, hebu regesha mikono yako kidogo ndio nikuambie. Mzee akafungua mikono kidogo, ndege ifanye nini? Imwambie. Ndogo ikaruka ikaenda. Ndege ikafanya nini? Ikaenda. Na ikasimama kwa mti kama ule. Na ikaambia mzee, nilikuambia ile iko mkononi mwako usiachilie, na ile umeambiwa usisahau. Sinema Nairobi tutaenda nyuma ya nani? Nyuma ya nani? Nyuma ya nani? Iko mtu atasahau?
Asante sana. Asante.
Tunampa muda wake, si ndio? Sababu si he has wisdom. Bas, asante sana, I'll be very brief. Mimi niko nyumbani. I'm the MP for Saboti na SG. Nakumbuka last parliament I was the only member of parliament of ODM from Westlands to Sirisia. Yaani ukitoka Westlands kwa team, the next member of parliament ulikuwa unapatana na yeye up to Sirisia was only Caleb Amisi. Sasa leo SG, we've never had such a meeting. Na wakati SG alikuwa hiyo wakati, hata nakumbuka we used to do young Western leaders. SG ananiambia sasa mimi tutafanya aje? Tuombe nani? Najikakamua, natoa 4 million. After second meeting naambia SG bwana nimeisha. Hii sasa wacha tuachie mikutano hapa. But we have come from far as young people. In fact, at some point we were excommunicated. Sisi na SG na Osotsi. And when Malala was still on our side, wakatuambia ni vijana wadogo, hawajui siasa za Waluhya, they are misleading the community. But saa hii ukweli imeonekana, imejaonekana. In fact, baba, mimi wakati tulikuwa na NASA, Moses Wetangula alisimama akaweka his candidates wa Ford Kenya. Na akaambia baba, sasa Trans Nzoia hakuna ODM, ODM ni ya Nyanza, hapa tuko ni Ford Kenya. Na what I did, mimi nilienda hapo mbele wakati alisimamisha candidate wa Ford Kenya, nikaenda hapo nikasimama nikamwangalia. The crowd went wild.
Akasema huyo huyo huyo. Sasa Wetangula akawacha microphone niongee ndio aendelee. Aibu gani hiyo? Sawa sawa. What we want to say, Baba, tukifika wakati wa nomination, just do some research on the ground. Tusifanye hii mambo ya kupeleka watu Nairobi, kwa sababu kama Nabii Nabwera didn't come to Trans Nzoia na akafanya research, kwa sababu wazee walikuwa wameambia Oparanya, huyu ni kijana mdogo anatembea na chokora town. And he did research, akapelekea Oparanya akamwambia, mnasema ni kijana mdogo na ndio hii research. If they didn't do that research, I'll not have had an ODM flag. Singekuwa nayo kwa sababu sikuwa najua mtu yote kwa ODM. But because of that research, I'm now an ODM member of parliament. Not once, twice. Si ndio hiyo? So next time, just do research. Numbers don't lie. Enda kwa ground, let's party machinery do research, find the popular candidate, muanze kumuidentify. And those who are, I have a problem in Trans Nzoia is that when you start having coalition partners, alafu wengine wanasema hii ni area ya huku, sisi hii Bungoma tuachie, Trans Nzoia tuachie. Alafu sasa wale maaspirants wote wenye wako na nguvu wanaenda kwa hizo vyama. I even brought Natembeya. Saa hii as we speak, Natembeya could be an ODM governor. Lakini kwa sababu ya hii coalition nini nini, Wamboka najua utaninyorosha, lakini hivyo ndio mambo iko. Mpaka tusemane ukweli, hata huyu nataka kuje ODM, huyu damu yake ni ODM, asiwadanganye. Mimi sijaiona MP mwenye ako tough kama Wamboka from Western. Hii ni ODM damu hii, si ndio hiyo? So mimi nataka niwashukuru, this is now the ODM structure. Mkitoka hapa, feel free muende kutangaza. Bungoma is always the boiling point of Western politics. Watu wakitaka kusikia siasa za Western wanaangalia Bungoma. You've always be there. Na Bungoma damu yake na serikali hazipelekani hivi. Bungoma is always an opposition stronghold since Wamalwa's time. Please, this is the time to shine again. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana. Baba, nataka kabla tumuite minority leader, kuna rafiki zako wawili. Mheshimiwa Dick Maungu amekaa wapi? Tulikuwa naye ama oh, aliondoka. Baba, huyu rafiki wako wa Bumula na ni rafiki yangu Jack Wamboka. Huyu Bungoma mzima wakati ya finance bill, wakati ambapo walikuwa wanaweka ushuru ya kukandamiza wananchi, kuna wabunge wawili peke yake Bungoma County walipiga no. Mmoja wao ni Mheshimiwa Jack Wamboka, mbunge wa Bumula. Omwami abano bandu bo, lakini bandu bababa ni nono bakhesia ne wewe si umundu wa baba. Asante.
Asante. Wana ODM hoye! Rais wetu Baba Raila Amolo Odinga na watu wa Bungoma, ndugu zangu waheshimiwa ambao mko hapa, naona kiongozi wangu bunge na naona Mheshimiwa Oparanya na wengine. Bwana asifiwe. Mimi mnajua ni jeshi ya baba, si hiyo mnajua? Sisi tukiwa DAP, baba wetu ni nani? Na baba amshua, unajua hapo mtu akicheza na wewe ile moto anaona sio kidogo. Sisi kama Azimio ambaye baba yetu ni Raila Odinga, tumesimama imara, na sisi ni watu wa msimamo, na hiyo mnajua. Sisi tulipigiwa kura Azimio na tumebaki Azimio. Sisi sio watu wa kununuliwa, na itaendelea hivyo. Nikishikana na hawa ndugu zangu, huyu Caleb Hamisi ambaye ni rafiki yangu Caleb, na huko kwako mimi nakuja, nikikuja na support wewe kwa ODM. Si hata nilifanya hivyo mwami. Sasa wewe ukikuja kwangu Bumula na support mimi kwa DAP. Na hiyo ndio maneno tunaendelea kusaidiana, si hiyo ni sawa? A stronger DAP, a stronger ODM, a stronger Wiper is a stronger Azimio and is a stronger Raila Amolo Odinga. Sio ni sawa? Bas, Omwami Sifuna, mimi sina maneno yote.
Ya ile mambo baba, mambo ya cost of living ile iko juu, sisi tunaendelea kupigana na huyu mtu anaitwa Ruto ateremshe hiyo maneno. Tu hii maneno ya koti baba, tunaungana na wewe. Tukiachilia Ruto na hii kiburi yake aendelee kutisha tisha majudges, hatutakuwa na hii nchi, si ndio? Ironically, ile mtu ambaye amebenefit pakubwa kabisa, huyo ni mtoto wa judiciary. Rais huyu William Ruto is a judiciary child. Kuanzia siku zake za huko nyuma, nyinyi mnajua mambo amepitia, si ndio? Koti, koti, koti. Yeye ndio anatakana hata angekuwa anashukuru Mungu akiomba aseme judiciary iko strong. Lakini mahali imefika, inataka wanaume wako na msimamo wamwambie Ruto enough is enough. You cannot continue to do this to the Kenyan people. Baba, sisi tuko na wewe na unajua kama watu wako wa mkono, hakuna mtu atalete mchezo mzee Raila Amolo Odinga. Tukiwa hapo. Murio mnoko, muendelee kushikilia baba na muendelee kuombea baba. Baba, siku hizi sijui nguvu unatoa wapi bwana. Hii mikutano unapiga, hata hao watu wengine kukacha hapo wanakuwa na shida. Unaona Upashe hapa, rafiki yangu hapa, ikifika jioni ameisha kabisa. Najua hata kina mama wana complain huko, lakini mzee hako na nguvu. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Orio muno omwami Jack Wamboko musale wefwe. Your Excellency, before I call the leader of minority, Senator Osotsi, please. Senator wa ODM wa Vihiga, salimia watu.
Baba, Deputy Party Leader, viongozi wengine na watu wa Bungoma Mrembe. ODM. Mimi ndio yule Osotsi muwa mnasikia, Senator wa Vihiga, na pia mimi husema mimi ni senator wa Western, kwa sababu kule Senate wale jamaa wetu wa Kakamega na wenyu hapa Bungoma wanapitisha vitu mbaya mbaya. Sasa wakati huo mimi nasimamia Bungoma na pia nasimamia Kakamega. Mwanaume mwingine ni Okiya Omtatah wa Busia. Kwa hivyo mimi ni senator wa Western. Na leo tuko hapa kwa ajili ya ODM. Mimi ningependa kusema hivi. Unajua mimi natoka Vihiga penye yule jamaa anajiita namba 3 anatoka. Lakini kule ni machungwa. Tumepaka machungwa kila mahali. Na hapa Bungoma pia yule jamaa mwingine anatoka hapa. Lakini mimi naona nyinyi mnaregea regea. Lazima mtakaa na mimi chini niwapatie siri. Mko tayari kupewa siri? Mimi watu wa Bungoma, mimi nimeishi hapa miaka 5. Nilikuwa nafanya kazi Mumias nikiishi hapa Musikoma. Hata niko na boma hapa. Nikaoa nikiwa hapa. Nilifurahishwa sana na siasa za Wamalwa kijana, wakina George Captain, Mukhisa Kituyi na wale viongozi wote mlikuwa nao. Lakini sasa ukiangalia upande ile, nuangalie upande hii, unaona hapa ODM, hapo ndio wale viongozi wajasiri wa Wabukusu wako. Wewe unaweza linganisha Sifuna na Didmus Barasa? Unaweza linganisha Sifuna na Didmus Barasa? Ama ulinganishe Mheshimiwa Tim Wanyonyi na wale wengine wakina Investor, sijui Dani Wanyama. Unaweza linganisha hao? Sasa Wabukusu, waja niwaambie, nyota yenyu iko kwa chama cha ODM. Na nyinyi msiseme ati baba amewasahau. Bwana Sifuna huyu ambaye ni kiongozi yetu kule Senate, yes, ni Bukusu. Tim Wanyonyi si ni Bukusu? Amewasahau? Si amewapatia vitu? Na sisi tunasema hivi, unajua kule Nairobi, mimi nataka kuambia ukweli, Waluya ni wengi, lakini kwa hao Waluya wengi, wengi wanatoka Vihiga.
Ni wa Maragoli na Wanyore, lakini wote wako nyuma ya timu. Si wako nyuma ya timu? Wote wako nyuma ya Sifuna. Tumewasukuma mbele, lakini nyinyi hapa sisi tunatarajia, kwa sababu kule sisi tuna support baba 100%, nyinyi pia mrudishe mkono, msupport baba na msupport chama cha
ODM.
Na huyu ndugu yangu, unajua kule Senate mimi nakaanga nyuma yake, na wakati mama mwingine alikuwa anatusumbua pale, tumempa kiti huyu mama Fatuma Dulo wa huko Isiolo, tumempa kiti, lakini anarudi anakojoa kwa hiyo kiti, anatudharau. Mimi niliungana na wengine tukafurusha huyo mama, tukaweka Sifuna akalie hiyo kiti. And I can tell you there is a future in this guy. This is a real leader. Si huyu ni real leader? Na mimi nakubaliana na Wanjala wakati anasema hakuna SG Kenya hii ambaye anatoshea huyu. Hata wakiita interview kwa TV waende, wakisikia ni Sifuna yuko wanaogopa. Wakisikia Sifuna yuko wanaogopa. Na timu pia. Timu tumeanza sasa mazoezi. Na kiti ya ugavana Nairobi, mnajua hiyo ndio kiti namba 3 kubwa Kenya. Sasa sisi tukikuwapatia kiti ya namba 3 Kenya na huyu mzee anatoshea, na nyinyi mtapatia baba nini? Si mtapatia namba 1? Na muingie ndani ya chama cha Asanteni sana, Mungu awabariki.
ODM. Thank you so much, Senator. Thank you so much for your kind words. Your Excellency, I want to invite the leader of minority, who will then invite our host, the Honorable Tim Wanyonyi, to invite our deputy party leader. Karibu sana Omwami, as I go to sit down in the order in which I called out your constituencies. Tuma chairman hapo anisalimie, arudi akae bila kuvurugana, si ndio? The 9 chairs. Asante.
Haya, haya. Asante, asante. Wananchi, nipe hiyo ingine. Wanachama ya ODM, muko tayari? Huyu ndio Wandayi. Na mimi sitasema mengi kwa sababu siku ya leo nimekuja kusindikiza baba tu. Lakini la muhimu lazima niwapongeze kwa kujitokeza kwa wengi, muje tuanze mpangilio ya kujenga chama. Mimi sio mgeni hapa Bungoma. Wengine wenu mnajua nilifanya hapa Malakisi kama manager wa BAT miaka 7, miaka 2000 mpaka miaka 2007. Kwa hivyo mimi najua nyinyi wote. Jambo la muhimu ni kwamba lazima tukumbuke chama ndicho msingi, si ndio? Na ni lazima tukubali ya kwamba chama kubwa ndio inaweza unda serikali. Kule bungeni tuko na shida kidogo kwa sababu kukosa wabunge wengi kutoka nchi ya Ubukusu. Ninyi Wabukusu mmejulikana kama watu ambao wako na msimamo, msimamo kamili. Nyinyi ni kama Wajaluo tu, si ndio? Tim Wanyonyi rafiki yangu kule bungeni ameshikilia sawa sawa na rafiki yangu Sifuna. Kama tungepata wabunge wengine wa chama cha ODM kutoka Bungoma na Trans Nzoia, tungekuwa na nguvu zaidi. Na nguvu zaidi. Naona siku hizi hizi chama ndogo ndogo kama hii Ford Kenya, wakati waliingia Kenya Kwanza wakazama huku. Unajua huyu kijana Didmus alikuwa apewe chairman ya Roads Committee, akadanganywa, akatoka bure. Huyu wa Kabuchai siku hizi analialia tu. Si unajua Kalasinga. Analia tu kwa sababu kule Kenya Kwanza kuna shida kubwa, kwa sababu aliingia kwa boma ya wengine. Kwa hivyo sisi ni jukumu letu tujenge boma letu. Boma ni OD, OD. La mwisho, wangapi wanasema ya kwamba tangu Ruto achukue usukani maisha yao yamebadilika? Maisha yamekuwa mangumu au mazuri? Si ni ngumu? Na wangapi wamekubali ya kwamba tuungane tupeleke watu nyumbani?
Na haraka iwezekanavyo, si ndio? Ati wanajigamba ati Bungoma ni ngome yao. Kwa kweli Bungoma ndio watu wanalia kama kule kwetu Siaya, hata Nairobi. Kwa hivyo sisi tukitoka hapa tutoke na tukikata kauli kwa kauli moja ya kwamba safari ya kupeleka baba kule, safari ya kupeleka Sifuna na Tim Wanyonyi na wenzangu wote inaanzia hapa leo. Na tukienda kule Posta Grounds tuimize haya maneno, tuambie wananchi wa Bungoma ya kwamba siku za usoni atakuwa mazuri tu kama tumeungana ndani ya chama cha ODM. Kwa haya machache, asanteni sana. Mniruhusu nialike Mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye ndiyo host wetu aje aendelee na ratiba. Wangapi wanakaribisha Tim Wanyonyi? Mkaribishe Tim Wanyonyi. Haya.
Shangwe na vigelegele. Kofia, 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 kofia. Asante di.
Thank you. Thank you. Asanteni sana Baba Raila Amolo Odinga, rais wetu, Mheshimiwa Oparanya, gavana wa Kakamega ambaye amestaafu, na wabunge wetu wote wako hapa, viongozi wa chama, Mulembe Mwesi, Mulembe Swa, Mulembe Te, Mulembe Mia, Mlimoyo.
Ongeza volume.
Asante. Mimi nimekuja hapa kama mtoto wenu. Mimi ni mjumbe mlinituma na Nairobi huja khusakha ta. Bali ningesakhanga waena. Ese nacha khusakha nenderengo. Sekale kario? Na mimi nataka kuambia kwamba Raila Amolo Odinga ni baba wangu wa kisiasa. 2007, when nobody knew Tim Wanyonyi, Raila Odinga picked me to be one of the people who proposed him to be the president of Kenya. Nasikia hiyo? Necha nema kuchukua national, pimped by everybody, international media and everybody proposed Raila Odinga. That time I knew my brother was a minister in government, but I chose to be with baba yangu ya siasa Raila Odinga. Na kutoka wakati huo mimi msimamo wangu, mimi nimesoma siasa yangu kwa miguu ya Raila Odinga, nimegraduate kwa miguu ya Raila Odinga. Sasa nafanya PhD kwa miguu ya Raila Odinga. Sawa sawa? Sina angale? Ita? Sasa baba akasema amenikubalia nikuwe gavana wa Nairobi. Na yeye kusema hivyo, mimi sikuenda kulala. Mimi nilienda kufanya kazi na kujenga ground yangu. Sawa sawa? Ukienda Nairobi ground yangu iko sawa. Kwa hivyo nyinyi muli nende balebe Nairobi mbola sa muli tekenda nende timu ta. Nene wicha Nairobi, the first place ni obirele waino. Na basi namwikulira kumulyango. Enikula kikindi kimibofu. Si ndio? Tutafungua kupitia kwa chama cha ODM. Hii ni chama itatupeleka mbali. Na mimi najua through the ODM party, the oldest party in Kenya now, the only party that has been on to every election still standing, ODM, si ndio?
Hizi vyama zingine kila mwaka wanakuja na chama mpya. Kila mwaka wanakuja na chama mpya. Lakini ODM bado imesimama imara. Nakumbuka last year 2022 tukienda tukifanya siasa, mkutano yetu mkubwa katika KICC. Si tumekuja tumevaa kala ya Azimio. Nganola za ku stairs ne Sifuna nakana Sifuna emile ku stairs ya was. Ali mukarumwa ba Jubilee bana bechene uniform ya Jubilee fwesi khubadilisha. I went back to my car, nafula engubo ya blue, nafwara ODM color, nafwara kofia ODM, nikaingia ndani, si ndio? Kwa hivyo we want to retain the identity of ODM. Usiogope. Sawa sawa? Identify yourself as a ODM, simama kama ODM, hata kama you'll be the last person standing. Let us be brave. Let us protect our party. Kitu ingine, kama candidate wetu amesimama katika hapa, kama tumepatia mtu ticket ya ODM, all of us as ODM members, we must rally behind that candidate who delivered. Hapana khubira yoli nanu ole bambele khonalya yo sambele ta. Hapana. We rally behind our candidate mala khubisie kura ta. Ne khukholele khurio ta ba mukhalilengesa buli nyanga. And I'm telling you, if you hate members of parliament here, if you hate a governor here, if you hate majority of MCAs here, we'll have nominated people among you. Si ndio? The party will definitely reward you. And we want that reward to come. 2013, ODM ilikuwa na majority katika county assembly here. 2017, tukaenda minority. 2022, now I don't know, we are even not in minority, we are not in majority, we are just with a single member. We want to come back. Na hiyo safari inaanza leo. Sawa sawa? Today tunaenda recruitment. Tukitoka hapa, tuna march, tunaenda Posta Ground, all of us. Khubolele bandu khulingila musiama sya ODM. Nili wakharia tawe. Ambia watu waingie chama cha ODM. Chairman, chairladies, youth leaders, the leaders of disability na viongozi wengine wote. We want to see when we come back, you must overtake Busia. Mko tayari? We must overtake hiyo ya Raphael Wanjala hapa. Na mama yetu hapa, Mama Omanya. We shall overtake you next time. Yes. Tuko na SG hapa. Yeye ni Secretary General wa chama. Na katika NEC ya ODM na mkhamanyileta khwikhalanga bandu babili. Sifuna alimo sesindi. Abase mukhu. Ababutakhila buliyo kweli. But we want Bungoma to be strong. We want Bungoma to be strong. Na sisi tutatembea na nyinyi. Si nimekuwa nyinyi nikaanzia sasa tukasema tunatembea. Simeona vile safari inafanana. Simekuwa mzuri. Na tunataka iendelee hivyo. Every time lazima mtuite, hata kama ni mkutano ya huko chini, we shall come and support you. Sawa sawa? We want to revive the
This AI technology turns text into animated videos featuring real humans who speak anything you type. It is called HumanPal. Creating a video for any marketing goal is now as easy as
Huyu ni rafiki ya baba, wasebele khwamalile khukhuloma nono ikhalasa. There's no problem. Wewe khukhulomile khwamalile. Karibu mwami. Haya. Wacha Mheshimiwa Wamboka akipumzika kidogo nimwamshe tukiendelea tu na Busia. Useme jina yako wewe mwenyewe na constituency yako. Karibu sana.
Tusalimiane baba aone mrembe. Bwana Yesu asifiwe. Muli mwoyo. Esie bari Raphael Bita Sauti Wanjala, omubunge we Budalangi, omunyala wanyala esialo. Abanyala banyala sialo. Baba, Banyala kwa Western Province, sisi ndio kwa population, sisi ndio number 2 kwa Wabukusu. Wabukusu ndio number 1, Banyala number 2. Baba, hakuna siku yoyote bunge inakosanga Banyala more than one.
Saa hii huyu MP wa Taveta huyo ni Munyala kutoka Budalangi. Iko Angwe hapa kutoka Navakholo. Na Wanjala kutoka wapi? Budalangi. Hata ndio uliona wakina Gumo, wakina nani. So this is a blessed community, second to Bukusu, who are also blessed. Mimi nilianza siasa yangu na Wamalwa Kijana. Hata mnajua Wamalwa Kijana pia si alikuwa Munyala, si Bukusu, ni Munyala. Si Mwengele ni Munyala. Yes. Na wacha niwaambie baba, hakuna kabila mzuri kwa Waluhya kushinda Wabukusu. Very accommodative, not antagonistic. Ukiingia hata kama wewe ni Mteso, utaishi nao na kuna mtu atajua wewe ni Mteso. And those are the Bukusus. Na hii mapenzi yote hawa Bukusu wako nayo, baba, tunarudishwa tu nyuma. Bukusu walikuwa na stand the highest chances kwanza ya kuproduce Mluhya, which they did. The first community iliproducia Waluhya the first vice president. Si mjipigie mikono. Na si mimi nilikuwa na nyinyi. Sasa nyinyi mkitoka hapa, nataka mwende mfikirie. Hii timu mnaona mnafuatana nayo ilikuwa na Wamalwa. Ilikuwa na Wamalwa. Bahati iko huko kweli. Bahati iko huko. Wamalwa akikufa, huyu Raila si alikuwa minister kwa serikali yake na Kibaki. Si Wamalwa alikufa kama wako na Raila. Tufikirie sana. Chama ya wabunge tano, chama ya wabunge tano itatupeleka tukue rais? Kwa nini hatuwezi elewana? Baba, asante. Sisi huyu Sifuna ni kijana wetu, na nyinyi tukiwaita Nairobi kupiga kura, kura yetu yote ni ya kama Secretary General. Baba, hakuna chama sahi Kenya hapa ambayo iko na the best Secretary General kuliko ODM. We have the best. Ule mtu angekumatch alikufa, alikuwa anaitwa Joseph Kamotho. But you are the best. Na watu wa Vihiga, watu wa Busia, watu wa Kakamega na watu wa Bungoma, nataka kusikia resolution yenu. Wale walimaliza wanaenda Nairobi kupiga kura. Kura zao zile wameweka macho ni kura ngapi? Tatu. Kura moja ni ya Sifuna abaki Secretary General. Kura ya pili ni Oparanya abaki Deputy Party Leader. Na kura ya tatu baba anabaki party leader. Tuko pamoja mpaka hapo? Iko mtu anapinga? Tuende namna hivyo. Sasa ndugu zangu kama na dada zangu, mnataka tuende hivyo, sisi nafaa tukae kama Waluhya. Vile Waluhya wengine tulikaa na Wamalwa. Watu wa Bungoma pia mkubali kukaa nyuma ya Waluhya wengine. Huyo Oparanya ni mtoto wenu, akifuata Raila iko makosa? Iko mtu anapinga? Toa kofia kama umekubali.
Asante.
Na sasa Kisii yote, Homa Bay yote, Migori yote, Kisumu yote, Siaya yote, Mombasa, Kilifi imesimama na Raila. Nyinyi Waluhya tunataka mpeane hawa wawili sasa backup. Mpira isipite tufungwe tena kwa goli. Unajua tumeuziwa uoga. Na mfikirie sana, wametuuzia uoga.
Musalia na Wetangula wanatuuzia uoga eti kama Ruto alikuwa nje ya serikali, je, akaingia vile ameingia atatolewa? Huyu Raila alikuwa ndani ya serikali, si pia alikuwa nje? Sasa kama alikuwa nje akaingia, nani anawaambia eti Raila hawezi toka nje pia akaingia? Na wakituuzia uoga namna hivyo, Wetangula is my brother. Mimi niliwakalisha chini, nikakaa na Musalia, nikasema nyinyi mnatu let down. Kama vyama zenu hizi mbili, ingine na wabunge mbili, ingine na wabunge nne, kama hamwezi kubaliana kuungana ikuwe chama moja, basi mtuambie sisi wote tuingie. Sasa wewe unataka mimi nitoke chama ya watu 100 na wabunge nikuje kwa chama ya watu 4? Inawezekana? Sasa kwa nini kama walishindwa kuungana, alafu mtu anataka kuwa na wabunge wake tatu kutudanganya eti sino CFA? Hatujakataa, ni watoto wetu, lakini Wetangula saa yako na miaka 69, 69 years. Ruto akimaliza he will be 79 years. Hiyo ndio miaka wanaambia Raila asisimame kura. Na tena Wetangula watataka wakimaliza ule ataendelea ni Gachagua. Tena Gachagua akimaliza another 10 years, Wetangula will be 89. Alafu Musalia is 64 now. Ruto akimaliza he will be 74. Awache tena Gachagua achukue 84. Abana befwe.
Asante.
Abana befwe. Nikimalizia vile mnaenda mfikirie na muamue, go register people, go recruit people, go preach to our people.
Asante.
Na wacha niwaambie, huko kwetu kulikuwa na njaa. Kulikuwa na njaa. Na hiyo kitu niliambianga watu wetu na wakashika mpaka tukadeliver Wamalwa akawa vice president. Wakati tulikuwa na njaa, kuna ndege ilienda, ni mzee mmoja, watoto mabibi wanalia njaa, wakaenda kuwinda pale kwa msituni. Mzee akaona ndege, akanyemelea ndege, akaishika kwa mkononi. Ndege ilijua kuna njaa, naenda kuliwa, so nitapona namna gani? Na mzee naye anasema leo tumepata mulo, njaa haitauma family. Basi ndege ikaambia mzee mwindaji, mzee, ninajua kuna njaa unaenda kunikula, lakini kabla hujanikula niko na maneno ngapi ile nataka kukuambia na itakusaidia maishani mwa. Mzee akastuka, ndege inaniongelesha hii maneno tatu, si uniambie ya kwanza. Ndege ikaambia huyo mzee, na ile kitu umeshika mkononi mwako usiachilie. Kitu umeshika mkononi mwako usifanye nini? Basi mzee akaambia ndege, na ya pili. Mzee, ya pili ni muhimu pia, ile kitu umeambiwa usisahau. Ile kitu umeambiwa usifanye nini? Ile iko mkononi mwako usiachilie. Ile umeambiwa usisahau. Ndege ikaambia mzee, sasa nataka kuambia ya mwisho, uko tayari? Mzee akasema niko tayari. Akasema mzee, hii kitu ni ya muhimu sana, hii ndio ya mwisho, ndio ya muhimu sana. Sasa vile nataka kukuambia hii, hebu regesha mikono yako kidogo ndio nikuambie. Mzee akafungua mikono kidogo, ndege ifanye nini? Imwambie. Ndogo ikaruka ikaenda. Ndege ikafanya nini? Ikaenda na ikasimama kwa mti kama ule, na ikaambia mzee, nilikuambia ile iko mkononi mwako usiachilie, na ile umeambiwa usisahau. Si nimesema tukienda Nairobi tutaenda nyuma ya nani? Nyuma ya nani?
Nyuma ya nani? Iko mtu atasahau?
Asante sana. Asante sana. Sasa.
Becoming a USRN is
Owino, I'm a seriously disappointed man. We were given targets as members of the presidential campaign team. I was in that presidential campaign team. And I traversed the whole country. In fact, I went to 285 constituencies out of 290 constituencies. I went to over 1,700 wards campaigning for Baba because I knew there was change that was coming. And up to now, my mind is not thinking well. I'm disturbed. At times I just sleep and wake up in the middle of the night asking myself what really happened. But you see, Muriithi, we lost an election that was ours. An election that was going to change the lives of Kenyans for better. And this election, we cannot blame Kenya Kwanza. We have to blame ourselves. Within our house, that is where the problem started. Personally, I knew now I would not be sitting in this office, Muriithi. Right now, I would be serving Kenyans at a different level as a cabinet secretary, either for interior or education. But look at me now. I promised Embakasi East residents that I was going to give them jobs. Some were going to work in Garissa from Embakasi East. Some were going to work in Kisumu. Some were going to Nyeri. Some were going to remain here in Nairobi. Others were going to